Sema Mungu ni wa connection.
Mungu ni wa connection.
Wakati nikiwa Kigoma ninahitaji kuja huku Dar es Salaam, ndugu zangu kabisa wale wakina baba mdogo, sijui shangazi, sijui mjomba, sijui nani, walikataa wakiniambia hakuna nafasi, kitanda kimoja wanalala wanne. Kwa walifanya nini? Walinikataa. Lakini huyu mnayemuona hapa mbele, huyu ni binamu yangu, ndiye aliyenipokea mara ya kwanza kabisa kutoka mkoani, hata Kiswahili sijui, kuja hapa Dar es Salaam. Hebu tumpigie kwanza makofi.
Amen. Amina, amina, amen, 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 amen.
Anti, anti huyo, anti, anti huyo, anti, anti huyo, bado kijana, ana sura nzuri, anampenda Yesu.
Anti, anti huyo, anti, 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 anti.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu binamu yangu ndiye aliyenipokea hapa Dar es Salaam.
Amen, amen, amen.
Ndio maana nikasema Mungu ni wa connection. Yaani anakupeleka mahali, anakukutanisha na watu baadhi ambao hukujuana nao au unajuana nao, halafu anakuconnect. Katika kuconnect Mungu anafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo niseme kwamba baraka ambazo Mungu amenipa mpaka kujenga nyumba, kumjengea nyumba Bwana mahali hapa na mpaka uponyaji wote hapa, ina maana ni Mungu ambaye amefanya connection kupitia huyu. Maana ndugu zangu walinikataa. Mimi tu niwe mkweli, ndugu walinikataa wakisema kwamba hakuna pa kulala.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kama jinsi mnavyojua maisha ya mjini, chumba kimoja kama nyumba ya ndege, baba mama na watoto. Akiangalia nakukaribisha wapi? Kwa anakuambia pa kulala hamna.
Amen.
Lakini hakuangalia hayo, aliweza kunikaribisha. Lakini ninampenda sana. Mimi kwa upande mwingine namuita mama kwa sababu alinilea. Amen.
Amen.
Basi naomba nimpe dakika moja ajitambulishe majina na aseme alipotoka, tuweze kuendelea na mambo mengine. Mpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Mungu ni wa ajabu. Nisingejua kama ningefika mahali hapa, lakini kwa upendo wa Mungu na nguvu zake nimefika mahali hapa. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya mpenzi wa Mungu ameteuliwa na Mwenyezi Mungu kumtumikia. Ndio maana Mungu ameona ni vizuri tukusanyike siku ya leo mahali hapa tuweze kuburudika pamoja. Ni mapenzi yake, sio mapenzi yetu sisi wanadamu. Mimi kwa jina naitwa Levania Nuhu Mtanyi, natokea kwa sasa hivi nakaa Matitu Mbande huko mbali mbali huko. Lakini leo Mungu ameniwezesha, nimewahi kufika mahali hapa. Uone Mungu alivyo wa ajabu. Nilijua nitafika hapa saa 4, lakini Mungu ameniwezesha nimefika mahali hapa mapema sana. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu awazidishie, na mtumishi wetu Mungu ambariki. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Barikiwa sana, tumebarikiwa sana na tumefurahi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kipindi hichi ni kipindi cha kwenda kumtolea Bwana sadaka.